Haya, safari ya wapi hiyo? Tanga. Eh bwana, hali ya hewa tuioni hiyo, eh? Kwa nini tunachezea roho zetu? Tunajua kama bahari hakuna tawi, tunalielewa hilo, eh? Angalia idadi ya watu mlioko hivi, alafu tayari vyombo vya habari vimeeleza wazi wazi, ushanifahamu kwamba hali ni ngumu, na tayari Tanga kumeshakuwa na boti. Mheshimiwa Rais ameizindua juzi tu boti ambayo inakwenda Tanga. Kwa nini tunashindwa kuelewa jamani, eh? Tunataka nchi yetu tuiweke wapi wakati rais wetu anatuhangaikia kutafuta vyombo vya usalama zaidi, eh? Sasa uwezo huna, wakati wewe ukija ukapata matatizo katika bahari ukapoteza maisha, ni jambo zuri hilo? Nasema lazima muangalie, sio swala tu la kuchukulia urahisi urahisi kwa kuona kwamba hatuna nini. Tunafahamiana jamani? Hili swala halikubaliki. Sogeza chombo, eh? Mimi nikiwa kama mkuu wa Operation KMKM kamandi ya Pemba, hili sikubaliani nalo. Tunafahamiana? Niko hapa na afisa ambaye anahusiana na mambo ya ZMA. Hili swala lazima tulichukulie hatua, sawa? Kwa sababu nyinyi ni wananchi wetu. Mtakapopata matatizo, ina maana nchi mnaiweka katika taharuki. Mheshimiwa Rais mtamweka katika taharuki kubwa. Tunafahamiana? Hebu funua hilo nani, funua hilo nani, funua juu kidogo, funua tu kwa uangalifu, wasilowe watoto. Angalia idadi ya abiria wana chombo chenu kilivyo, eh? Tunaelewa kama kwenye bahari hakuna tawi, mnalielewa? Sasa kwa nini tunafanya dharau hizi, eh? Hizi ni dharau, lazima tuangalie thamani ya maisha yetu, sawa? Tunafahamiana? Thamani ya maisha yetu ni kubwa sana kuliko hiki tunachotaka kukifanya sisi, sawa? Tunafahamiana? Kwa hiyo itabidi nyote mrudi, sawa? Na huyu nahodha wa chombo hiki atabidi awajibike, kwa sababu ameshindwa kuelewa, anashindwa kuelewa taratibu zote zinavyoeleza hali ya hewa na nini. Nahodha yuko wapi? Nahodha wa chombo hiki, kamanda, mimi nadhani kuna haja ya kuchukua hatua zinazostahiki, sawa? Hatutakubaliana na swala kama hili, tunafahamiana? Hatuwezi kukubaliana na hali kama hii. Wajibu wetu sisi kuangalia usalama wa vyombo vinavyokwenda baharini na kuweka ulinzi wa bahari, sawa? Kazi ya KMKM ni hiyo, kuangalia usalama wa vyombo vyote vinavyotembea baharini na kuweka ulinzi kwa nchi yetu, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo hatuwezi tukakubaliana na swala hili, tunafahamiana?
Assalamu alaikum. Hii ni boti mpya ya Zani Fast Ferries. Sasa hivi ni saa 7 na dakika 10. Tumeng'oa nanga katika bandari hii ya Mkoani kwa ajili ya kuelekea Tanga, katika bandari ya Tanga. Hii ni Zanzibar 3 Zani Fast Ferries. Tumeng'oa nanga katika bandari ya Mkoani saa 7 na dakika 10 kamili. Tumeondoka na boti na tunaelekea Tanga. Kwa hiyo hii ni boti mpya, boti ya kisasa. Kwa muonekano wako inaonekana kuwa iko vizuri. Hii ni bandari ya Mkoani. Hapa ni bandari ya Mkoani. Saa 7 na dakika 10 tumeng'oa nanga katika bandari hii kwa ajili ya kuelekea Tanga. Mambo yanaonekana kuwa ni mazuri sasa, unaweza kufanya safari za Tanga, Pemba, Unguja, Pemba kwa kutumia boti ya Zani Fast Ferries bila ya matatizo yoyote. Boti hii tunaambiwa inatumia masaa 2 kutoka Tanga hadi Pemba.
Naam, kwa sasa tayari tumefika katika jiji la Tanga. Tupo katika bandari hii ya Tanga. Tumeondoka Pemba mnamo wa saa 7 na dakika 10 na sasa ni saa 8 na dakika 25 tunawasili katika bandari hii ya Tanga. Na tunashuhudia kumeandaliwa nderemo huku Tanga, kama unazisikia nderemo nderemo, dufu, kuna shangwe, kuna sherehe zimeandaliwa kwa ajili ya upokezi wa boti hii mpya ya kisasa. Tumewasili katika bandari hii ya Tanga saa 8 na dakika 25. Inaonekana ni jinsi gani boti hii ni ya kisasa na ni speedboat ambayo itaweza kuwavusha wananchi wa Pemba kutoka Pemba kuja Tanga ama kutoka Unguja kwenda Pemba. Niseme ni moja kati ya maendeleo makubwa na ni hatua mzuri ya kampuni hii ya Zanzibar 3 kwa kuweza kuleta boti ya kisasa kisiwani Pemba ikaweza kusaidia wananchi. Sina budi kuweza kumpongeza Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuhakikisha anaweza kuwashawishi wawekezaji hawa wa Zanzibar 3 kuweza kuleta boti hii ya kisasa ili iweze kuwasaidia wananchi. Nimpongeze Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kuhakikisha kuweza kuwashawishi wawekezaji hawa wa Zan Fast Ferries kuweza kuleta boti ya kisasa ikaweza kusaidia wananchi wa kisiwa cha Pemba. Tayari tumewasili katika boti hii, katika bandari hii ya hapa Tanga, jijini Tanga. Wenyewe wasema waja leo waondoka leo. Hii ni Tanga, hii ni Tanga. Tayari tumewasili katika bandari hii ya Tanga.